Na alikuwa hospitali na hospitali gani? Sawa. Sasa hiyo taasisi inaletaga misaada mingi tu. Sasa serikali ipo kazini muda wote, siku zote. Tukaja kubaini vitabu ambavyo serikali imepiga marufuku visionekane hapa nchini, ambavyo maudhui yake ni ya kuhamasisha na kufundisha ushoga. Taasisi hiyo imeleta hapa shehena la vitabu. Inagawia shule ngapi zile?
Shule zote za msingi za hapa mjini
Shule zote za msingi za hapa mjini na sekondari.
na sekondari.
Vinagawia hivyo vitabu bure. Shule zote za msingi na za sekondari za hapa mjini. Vitabu vinavyohamasisha ushoga na kufundisha ushoga, kufundisha mapenzi ya jinsia moja. Taasisi hiyo ya mzao hapa hapa na ameleta hapa hapa kwenu. Mnaona mambo hayo? Taasisi hiyo ina makao makuu yake Dar es Salaam. Shehena hilo lingine limepelekwa Dar es Salaam, limeshagaiwa. Shehena nyingine inapelekwa Zanzibar, haijafika. Shehena nyingine imeletwa hapa Kaliua, ndio hiyo ilikuwa inagaiwa. Mwe macho. Huyo mtu hivyo vitabu sidhani kama utavikuta katika familia yake au nyumbani kwake. Anagaia watoto wenu nyinyi. Nyinyi si mna watoto? Kwani watoto wanaosoma shule za hapa mjini sio kwenu nyinyi? Sio kwenu? Wanaenda kugaiwa, kuna mashetani pale shuleni. Si watoto wenu wanaotoka nyumbani wanapewa? Wanapewa wafanyie nini sasa? Viwe mapambo. Wanabeba kwenye mabegi yao mapambo. Si wasome maanake wajifunze. Hivi leo hii kweli tunahitaji msaada wa namna hiyo? Eti ndugu zangu, afisa elimu yuko wapi? Tunahitaji msaada wa namna hiyo? Tungetegemea leo watoto wanaletewa vitabu vya physics, sio? Biolojia, historia. Hata basi kama kuna mtu anaandika kabisa kuhusiana na Nyerere, wameandika vitabu Mwinyi, Mzee Mkapa, Jakaya Kikwete, wanawafundisha viongozi wetu, hata majemedari wengi wa Kiafrika. Leta tuone sample hiyo. Na shehena lingine zipo, mmevikusanyia wapi?
Vipo strong room, tutaviona ukitoka.
Tukimaliza nitataka kila mmoja mpite muone hivi vitabu hivi. Mwenyekiti wa halmashauri, pole umechelewa kidogo, lakini kwa maana njema. Vitabu hivi shehena na shehena limeletwa kugaiwa shule za msingi zote hapa mjini Kaliua na sekondari zote zilizopo hapa mjini Kaliua. Vitabu hivi serikali imepiga marufuku visionekane hapa nchini. Hatuna maadili ya kufundisha watoto wetu mapenzi ya jinsia moja. Lakini aliyeleta ni taasisi ya Athumani Kapuya Foundation, ipo hapa Kaliua, makao makuu yake hapo Dar es Salaam, ana ofisi hapa Kaliua, ameleta vitabu hapa, ndio msaada tumetaka huu. Mnaona mambo haya? Huu ndio msaada tunahitaji sisi kama nchi, kwamba watoto wetu wajifunze. Mnatoa mitihani ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa wanaenda kujifunza ili iweje? Wafanyie wapi mtihani? Mnatuelewa jamani? Mnaona mambo haya? Lakini watoto wanaosoma ni wa kwenu nyinyi. Sina hakika kama watoto wa mkuu wa wilaya wapo hapo. Inawezekana wapo. Lakini watoto wa kwenu nyinyi mnaoishi hapa Kaliua ndio vitabu hivi wakajifunze mapenzi ya jinsia moja, alafu sijui wakafanyie mtihani wapi wafaulu. Hivi vyote hivi ndio shehena Taasisi ya Athumani Kapuya Foundation wametuletea msaada. Unaona ndugu zangu, vyote hivi ni sample tu wameleta hapa, kwa maana ya mzigo ni mzito. Alafu huyu mtu tunamuita hapa anasema anaumwa. Majibu mepesi anaumwa. Eh? Alafu tutoke hapa tumwache tuseme kwamba huyo mtu alikuwa anaumwa. Kweli? Mnaelewa nyie? Mwendesha mashtaka yupo hapa kwa serikali, sio na DPP hapa.
Wapo. Lakini hapa hakufika. Tutamfikishia maelekezo.
Kwa tutataka hawa watu hawa, huyu mtu tumkamate akae ndani mpaka tupate mwelekeo wa jambo hili. Huyu kama anaumwa huwa mnapiga pingu, watu wanakaa amelazwa hospitali lakini ana pingu, si ndio? Mpaka tupate mwelekeo wa jambo hili. Sio misaada hii tunayohitaji kama nchi karne hii.